Karibu wapenzi watazamaji wa ASOV TV, mimi ni Eveline Ariete Chadora toka DRC Uvira Congo. Niko mjini Tanzania, Dar es Salaam hapa ambapo tunakuja kukutana na wamama walemavu ambao wanajihusisha na masuala ya uchuruzi, kama vile niseme ni wadereva wa mabajaji. Hapa tuko kivukoni feni hapa ambapo tupo, tumekuja kuonana na wakina mama kujua kazi hizi wanajihusisha nazo kivipi, wanataka nini, aidha kipi ambacho kinaweza kikafanyika upande wao ili kurekebisha mambo yao yaende vizuri na kuweka tu maisha yao kwa usalama. Endelea tu kufuatiliana na sisi, utajua mengi kuhusu wao, kipi ambacho kinachoendelea kuhusu wao, na tutaenda kuulizana mengi zaidi ya ziada kuhusu kazi ambao wanaifanya. Sasa hizi
Salama kwema.
kwema, pole na kazi.
Asante, nashukuru Mungu anasaidia.
Unaitwa nani?
Agnes Ben Mwanuke.
Hii kazi unaijihusisha una miaka mingapi sasa
Toka nimeanza kuisha hii kazi na miaka kama miwili.
ya kuendesha bajaji?
Ndio.
Tangu umeanza kuiendesha hadi sasa umeshakuwa na mafanikio gani zaidi?
Da. Hii kazi toka nimeendesha, kwa kweli kwanza nasema mafanikio ni kiasi kidogo. Kwa sababu gani? Hii bajaji sio ya kwangu. Umeona? Kwa hiyo ina maana naiendesha, yani kama ni ajira, mtu ana bajaji yake, unakuwa unampelekea kila siku 20,000 20,000. Umeona? Sasa sio mafanikio mengi sana, hapana. Ila imenisaidia kwa kitu ambacho nina watoto wawili. Wanaenda shule, wanapata laki 3, na mwenyewe kula na kodi ya nyumba ndo inanisaidia.
Una mume?
Hapana, sina mume. Niko mwenyewe single mother.
Na hao watoto wanasoma kupitia hii kazi na wanakula na wanalipa nyumba kwa hii kazi?
Ndio. Hii kazi yani ni kama nalipa chumba, nalipa kodi ya nyumba hii, na wanangu wanasoma kwa kupitia hivi. Kuna mmoja ipo la saba, ipo la anaingia la saba, ipo la sita, na mwingine yuko darasa la pili ambaye ninaye hapa. Umeona? Kwa hiyo kazi hii ndio inaweza kunigaia kipato.
Hakuna shida yote ambayo unayokuwa naipata kupitia huyo mtu ambaye mwenye hichi kibajaji, yani kipindi ambacho unaenda kuweka kile kibajaji alafu unajikuta siku moja ukupata hela za kuenea, haupati shida yote?
Shida ipo sana kwa sababu hii mtu ina maana na yeye haelewi. Kwa sababu kama unavyojua mimi kwanza ni mwanamke mpambanaji. Na unavyojua mwanamke utafutaji wake wa hela, umeona? Kwa sababu tunafanya kazi na wanaume na hapa tupokuwa kwenye magari makubwa. Sasa utakuta kuna kwa sababu mimi ni single mother kama nilivyokuambia. Kwa hiyo inatakiwa niangalie muda wa kuingia. Na maana mimi kama naingia saa 2 ambapo watoto wangu wanakuwa washaenda shule kwa sababu ni wadogo, hamna kuandaa. Kwa hiyo nikija kufanya kazi, kuna wakati mwingine nakosa kabisa hela ya kumpa, napata hela ya kula tu. Sasa nikikosa, saa ingine anachukua bajaji yake. Ina maana bajaji mimi sijadumu nayo kwa miaka yote miwili, hapana. Umeona? Akichukua bajaji yake, kesho nakuwa bado tena niko nyumbani, narudi katika hali ya shida, alafu natafuta tena kwa mtu mwingine tena hivyo hivyo. Akinipatia nafanya. Na maana mwenyewe hataki kusema leo sina hela na anataka kila siku 20,000. Hebu niambie katika maisha yalivyokuwa hali ngumu, umpe kila siku 20,000 20,000. Umeona? Utawezaje? Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni hali ngumu sana. Sema mpaka kila siku upate 20,000. Siku nyingine unapata, siku nyingine upate.
Yaani na kipindi ambacho mnapokuwa hapa mnasubiria wateja, ugumu gani ambao unakuwepo katikati yenu kipindi ambacho mnakuwa mnasubiria hapa wateja mkiwa kwenye mchanganyiko kati yenu nyinyi na wanaume?
Nani ugumu upo. Kwanza kabisa nikwambie kitu kimoja. Inategemeana, unaona mimi mama, alafu vile vile unavyojua na hali yangu ya ulemavu, umeona? Kwa hiyo ni tofauti na yule ambaye ni hawa ni wanaume. Unaweza ukawa umekaa umesubiri hapa, abiria anakuja, anatokea mwanaume anaenda kwa bajaji, njoo kwangu, njoo kwangu. Umeona ile kuita njoo kwangu, njoo kwangu. Na bado kuna wengine hawaelewi kwamba mwanamke anaweza. Umeona? Kuna mwingine anaweza akaja akasema ah, kumbe mwanamke, akaondoka. Umeona? Kwa hiyo saa ingine inakuwepo kazi kazi, bado wengine hawaelewi kwamba mwanamke ni anaweza vizuri tu. Umeona? Kwa hiyo inakuwa saa ingine ni shida kupata abiria.
Lakini mnakuwa mnapitia shida ngumu sana kipindi kimoja.
Saa ingine unaweza kupata shida, saa ingine ndio hivyo hivyo.
Hivi kwako unakaa na nani zaidi ya watoto wako wawili?
Mimi nakaa peke yangu na watoto wangu wawili basi.
Alafu zingine huduma kama haupo zinakuwa zinafanyikwaje?
Yaani najitahidi sana, ndio maana nimekuambia inakuwa ni shida sana kwa mtu ambaye chombo ambacho sio cha kwako. Mimi naamka kwanza saa 10 ya usiku. Kwa ile saa 10 ya usiku mimi takiwa nijiandae kila kitu, nikisaidiana na yule binti yangu ambaye ana miaka 11. Ehe, umeona? Kwa hiyo mpaka saa 12 nakuwa natoka sasa, nampitisha huyu wa kwanza mdogo shuleni kwake, nafuatia mwingine shuleni kwake namaliza. Na kutoka vile vile nawahi kutoka kwa ajili ya kuandaa chakula cha jioni vile vile.
Hivi hizi bajaji ziko special sababu ya walemavu peke yake?
Hapana, hizi bajaji zinakuja zikiwepo special, ikiwepo so special kwa mlemavu, kwa kila mtu. Ila sasa zikija huku sisi kama sisi wenye ulemavu, kwa mfano mimi hapa unavyoniona mimi ni na ulemavu wa polio ambayo mguu siwezi kukanyaga breki.
Ndio.
Kwa hiyo mguu huku hauwezi kufika. Kwa hiyo kuna watu wanazipeleka kwa fundi naweka hii hapa. Kwa hiyo badala ya kutumia mguu hapa kukanyaga hapa, mimi nakopo nafanya hivi breki. Kwa hiyo zinakuja kama kawaida tu yani.
Sasa mnaonaje kipindi ambacho mnakuwa mnachanganywa na wazima, alafu yani unakuta mzima anatembeza bajaji na wewe mlemavu unatembeza bajaji? Hamuoni kuwa hicho kitu kinakuwa kinawakosesha labda soko nyinyi ambao labda mnashindwa kujitegemea nyingine kazi, wale wana miguu na mikono kwa nini wafanye zingine kazi?
Unajua hicho kitu si hapa tuna uongozi wetu ambao mara nyingi sana unatetea jambo hilo. Kwa sababu gani? Unajua mimi mtu mwenye ulemavu na mzima tofauti. Ni mzima akija abiria kule mbali ana uwezo wa kushuka kwenda kuchukua mizigo yake kumwekea ndani ya bajaji. Lakini mimi mtu mwenye ulemavu ambaye siwezi, naishia njoo njoo njoo. Umeona? Kwa hiyo mimi naona unajua wenzetu wazima tuseme ule ukweli, tumwache, yani tuseme hivi, wanaweza kazi nyingi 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 nyingi. Umeona? Kwa hiyo hiki kidogo tunachokipata si watu wenye ulemavu. Wangetuachia hata sisi angalau kidogo tupate riziki. Umeona? Kwa sababu ukifikiria mimi mtu mwenye ulemavu, mimi biashara ambayo inanifaa ni hii. Nikisema nifanye biashara labda niseme labda hii ya mama ntilie au labda nichukulie kama soft drink, vinywaji. Umeona? Ile biashara kwangu inakuwa ni ngumu. Kwa mfano mimi nina shilingi 500,000, umeona? Na mwenzangu labda mtu mwenye uzima anakuwa kana 500,000. Sasa mimi na yeye anaweza kupata faida hii kwa sababu mimi hiyo 500,000 hii labda nikachukue mzigo labda niseme wa maji, lazima nitume. Umeona? Nikituma lazima nitoe hela. Umeona? Na nikirudisha hapa nikianza kuuza, kuna mtu mwingine niletee hapa niletee. Kwa hiyo inabidi nimpe. Niagize naomba ukanichukulie, nimweke mfanyakazi wa kunisaidia na mimi. Lakini yule mtu mzima mwenzangu anaenda kuchukua mwenyewe maji, umeona, anakuja anauza. Yule anataka soda na huyu atamkimbilia, mimi nitabaki hapa nimekaa, umeona. Kwa hichi kidogo ambacho mimi kwangu sikio naona kama kikubwa sana, kwa sababu mimi kidogo kinanisaidia katika maisha yangu. Wangetuachia kidogo sisi wazima hapa mjini tufanye biashara, tufanye hii biashara udereva bila tatizo lolote.
Sasa sijui labda ulemavu huu umezaliwa nao, aidha imekuja kutokea ghafla kipindi ambacho ulikuwa unakuwa.
Pana mimi huu nimekuja kupata na miaka 4. Niliumwa tu malaria, nilipochoma sindano nikaparalyze mwili wote.
Pole sana tena.
Asante na
Na sijui unaweza kuambia nini baadhi, kuna wengine walemavu ambao hawajishughulishi wao na kazi yoyote, wanabaki swala la kuombaomba, yani wanabaki yani tofauti kabisa na jinsi nyinyi mnavyoishi. Sijui unaweza toa ushauri gani kwa wale ambao ni walemavu, hawajishughulishi na kazi yoyote, alafu tena hawafanyi kitu chochote, wanabaki kazi ya kuombaomba, matatizo mengine yanakuwa yanawakuta kwa ghafla. Na wale wengine bado ni wazima ila wanajihusisha na mambo ya udereva wa bajaji kama huu. Sijui nao pia unaweza kutoa ushauri gani upande wao?
na kwanza nakuja katika swala unaosema kwamba ambao walemavu wanaomba. Kwanza niliweke wazi, kuomba hamna mtu anayependa. Unajua kuomba barabarani ni kitendo cha aibu sana. Alafu isitoshe mvua yako, jua lako, umeona? Hamna hapo wengi kwenye bajaji wengi hapo wengi walikuwa wanaomba, umeona? Lakini walipopata ile mtu alivyowawezesha wakaacha kuomba. Na ukimwambia leo arudi barabarani, hamna atakayekubali kwenda kurudi barabarani. Umeona? Jambo hili mimi nalipigia serikali iangalie hao, iende pale kafanye tu, ikaangalia naomba, wewe unaomba unataka unapenda labda ufanye biashara, kwa sababu kila mtu anaweza. Mwingine atakwambia labda mimi napenda niuze labda nini nini, kila mtu atavyo, au labda mimi labda napenda useremala, unaona? Umeona? Wasaidie wawatoe wale. Mimi nakuhakikishia kabisa wakitolewa barabarani hawatarudi. Umeona? Kwa sababu mfano kamili huko hapa tumewaona watu wengi kama walikuwa wanaomba. Umeona? Walivyotoka kule wakaja kujihusisha na hizi biashara, biashara hizo za kwetu hizi. Umeona? Wakananilia wakatoka. Umeona? Kwa hiyo serikali nilikuwa naomba, kwa sababu mimi kama hii bajaji nalipeleka 20,000. Umeona? Labda serikali ingefanya kama ikasaidia kanoi bajaji Ikawaambia kwamba utapeleka 10,000 10,000, kwa sababu ina maana ukipeleka 20,000 kwa mwezi 600,000. Umeona? Kwa hiyo labda serikali ingenunua hata bajaji hizi hapa hizi hapa, ikawapa wale wakabaletea 10,000 10,000. Umeona, kwa mwezi 300,000. Baada ya mwaka mtu anakuwa ashamaliza tayari gharama ya bajaji inauzwa 7,200,000. Umeona, akapewa kama mkataba tufanye 7,200,000.
Bajaji inauzwa elfu ngapi?
Umeona? Kwa sasa mtu akikupa bajaji ambayo fikiria miaka miwili ina maana kama milioni 14 na kitu. Umeona, unampelekeaga tu na bado. Lakini sasa serikali ikachukua zile ina uwezo huo ikagawa bajaji hizi sio bure. Tunaomba nini bajaji tunawapeni, lakini kwa mkataba. Umeona? Kwa kimwezi 300,000, kwa mwaka mtakuwa mmeshamaliza deni lako, itakuwa ya mali yako. Ingekuwa nafuu sana. Umeona? Alafu ile swala unasema watu wazima barabarani. Da. Mimi sisemi. Mimi nachoomba kidogo yani waangalie na sisi. Watu waangalie na sisi, hatujakataza kwa sababu ndio sema wenyewe tutasema wanatafuta riziki. Huku mjini wangetuachia sisi. Tufanye tu biashara na sisi kwa sababu wenzetu kidogo wana uwezo wa kufanya biashara ni nyingi ni nyingi ni nyingi. Kwa sababu wana miguu wanatembea, sisi wengine miguu hatuna. Mimi leo ukishanyang'anya bajaji, ndio maana kama siku mwenyewe bajaji nisipompelekea hela nikamwambia akawa haelewi, akichukua bajaji yake naishia kukambaa. Umeona? Kwa hiyo mwenzangu yule hataki nyang'anya bajaji, kesho anaweza kufanya biashara nyingine. Lakini mimi siwezi.
Naitwa Evodia Nchimbi.
Eveline?
Evodia.
Ah, mimi naitwa Eveline ndio maana nilikuwa nimeshtuka. Sasa nitaka kuuliza wewe, kama sijui wewe ni kiongozi ambaye unahusika sana na wanawake wenzio hapa, aidha unahusika na watu wote.
Mimi nahusika na wanawake wenzangu.
Tuambie wewe kama vile kiongozi, ni shida ipi ambayo unakuwa unaiona sana hapa ambayo inaweza ikatatuliwa na viongozi lakini mpaka kwa sasa haijatatuliwa?
Shida ninayoiona mimi kama kiongozi wa wanawake, viongozi, yani serikali yetu inaweza ikatusaidia watu wenye, yani sisi wanawake, kila mwanamke akapata yani kama bajaji yake, mwanamke kama mwanamke. Kuondokana na hii adha ambayo una haki hizi bajaji nyingi tunazoendesha hapa sio za kwetu. Unakuta bajaji zingine hapa za kibenki, bajaji zingine za mtu binafsi, kwa marejesho yake yanakuwa ni makubwa mno. Kwa kama serikali anakuwa amekusaidia kupa bajaji, haitakuwa na marejesho kama haya. Anaweza akwambia naweza nikupa hii bajaji ukairejesha kwa miaka miwili, lakini ukawa unalipa kidogo kidogo kuliko hiyo. Kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia mtu bajaji unaweza unalipa kwa siku 20,000. 20,000 bado hujaweka mafuta. Huyu mtu bado hajapata hela ya kujikimu yeye na familia yake bado. Kwa kweli inakuwa ni changamoto, kazi ni ngumu, ngumu sana.
Na hicho kitu labda unaweza kasema watu wengi wanataka labda kuwasaidia. Watu wengi wanaweza wakataka kufanya kitu lakini wakakosa sehemu ambapo wanaweza kufanyia msaada. Yaani wanakosa jinsi gani ambavyo wanaweza wakasukuma ule msaada sababu iwafikie.
Yaani sisi tungeomba kama mtu anakuwa anahitaji kutupa msaada, yani kutusaidia, anakuja sehemu kama hii anatukuta kweli walengwa wenyewe. Tuko kweli, tuko kazini. Maana sasa hivi imekuwa ni story, unajua hata hii hali ya kuhojiwa, mtu anahojiwa mpaka anafika hatua anachoka. Yaani mlengwa mwenyewe anafuatwa mlengwa kama hivi, inaonekana kweli hichi ni kikundi cha wanawake na kiko hivi labda, na kweli hawa watu wana uhitaji, yani yule mtu asiseme apitie kwa fulani, yani na kama ana ule msaada anaita haya, leo na labda nina bajaji zangu 10, ngoja niwape hawa 10. Kesho nikija tena labda nikija nitaongeza tena kwa wengine. Hiyo inapendeza zaidi. Lakini sisi wa Afrika ukishamtumia Mwafrika mwenzio ushaharibu. Ule msaada hauwezi ukakufikia kwa mlengwa.
Hivi na wewe pia una kinga, una bajaji?
Mimi ndo mwanamke wa kwanza kuendesha bajaji. Tulikuwa tuko wanawake wawili tu. Kwa hiyo tukahamasisha na wenzetu hao unavyoona mpaka tumeongezeka sasa tunaweza tukafika hata 15 20.
Yaani 15 20 ndio mko hapa. Na nyinyi wote mnafanya kazi vizuri na unawaongoza kama vizuri.
Yaani wanafanya kazi vizuri sana, yani wako vizuri, nawatia moyo, wako vizuri.
Na kwa mwisho sijui unaweza kuongea nini, au unaweza kuambia nini viongozi na watu wengine ambao wanakuwa wanakutazama, ambao wako nje, ambao wanakutazama, sijui unaweza kutoa kama vile nini, aidha ombi gani ambao unaweza kutoa?
Kwa swala la mwisho, kwa kuongezea, yani siwezi nikailaumu serikali tu, kwa sababu kuna hata watu wafanyabiashara, matajiri wenzetu waliko kama wanatuona huko nchi za wenzetu huko. Maisha yetu kwa sisi walemavu kwa kweli ni magumu mno hapa hapa.
Yaani tunahitaji tungepata msaada zaidi na zaidi. Pamoja leo hii unaona tunaendesha hizi bajaji, lakini mazingira bado tunaishi ni magumu. Kwa sababu asilimia kubwa hapa wote tumepanga. Na hakuna hapa mlemavu ambaye ameweza kupanga chumba labda cha kusema ana safe container. Sisi tunapanga vyumba vya uswahilini, kama mfika Tanzania yetu vyumba vya uswahilini. Uswahilini mazingira ni magumu sana, choo mtihani, UTI kila siku hazikuishi, yani ni shida shida shida. Kwa hiyo hapa tunapokuja kusema tutoke huku, labda jamii tuone, tupambane hivi ndio tupate riziki turudi nyumbani, lakini mazingira bado ni magumu. Sisi tungeomba yeyote anayeguswa ambaye ni Mungu amemnyoshea na mkono wake atusaidie. Hata sio kila siku tufanye kazi ya bajaji, kazi ni ngumu, kazi ya wanaume hii. Yaani tunaingia kwa sababu ni shida. Tunafanya, tunapambana, ni shida. Lakini kama itatokea tubadilishe hata kitu kingine. Tunatamani siku nyingine sio tunaendesha tu bajaji. Yaani kwa mfano nimetoka hapa kesho nasema nyumbani kwangu nimeacha duka. Najua nikikosa huku nitakuta pale imeingia. Au leo nimekosa mwili hautaki kuamka kufanya kazi, bosi asinisumbue, nitakuta pale riziki itaingia. Lakini unajikuta unabidi uamke uje ufanye, hata kama mwili umechoka uje ufanye, upeleke hesabu ya bosi. Unaelewa eh? Bosi hawezi akaelewa. Kama ukichukulia hii SADC tu iliyopita hapa, tuna siku 8, hii leo ya 9. Bosi haelewi hapa.
Na hii tukio kweli ni kweli imepita kama siku 8 aiza wiki nzima.
Sisi toka Jumanne tumeambiwa tusiingie mjini toka Jumanne.
Sijui mlikuwa mnaishi vipi, maana mmekataliwa kweli kutumika kama wiki yote hivi imepita, wiki na siku moja,
Acha dada, acha. Yana asilimia kubwa walemavu hapa hana akiba, hatuna akiba kwa sababu huwezi ukasema leo hata kama utafanya kazi kiasi gani, huwezi ukaweka akiba ya kutosha siku 8 ukaa nyumbani ule tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, haiwezekani. Tumeishi mazingira magumu.
na zingine haziingii pale.
Tumeishi mazingira magumu. Kwa hiyo sasa hapo hapo na SADC hiyo, bosi anataka hesabu yake. Hebu niulize, leo hii imefika leo juma ngapi? Hii si wiki nyingine? Hesabu ya wiki iliyopita inadaiwa na wiki hii inadaiwa, zote zinahitajika. Haya, mtu atatumiaje kichwa mpaka apate hii hela? Ataipata lini hiyo? Ndio mwisho wa siku hapo bosi atahitaji chombo chake kipumzishwe pale, anaona kama umefanya kwa bahati mbaya, lakini unamwambia soma hata magazeti au angalia vinani taarifa za habari ujue. Lakini hali ilikuwa ni mbaya, siku 8 yani tunaishi kwa shida.
Asante sana ndugu watazamaji wa ASOV TV, tumemaliza kipindi chetu, interview yetu ambapo nilikuwepo hapa Feni, ambapo tumekuja kukutana na wakina mama ambao ni walemavu kama vile nilivyokuambia hapo mwanzoni. Umesikia mengi walioyaongea kuhusu kazi yao inaendelea vipi, ni majukumu gani ambao wanakuwa wanayapata, ni msaada gani ambao wanautaka, na serikali ijue inafanya nini kuhusu wao. Jamani, maisha ni magumu kama hivyo ulivyosikia, na wanatakiwa kujua mengi zaidi, na wanatakiwa kupatiwa msaada kuhusu hicho, maana ni kitu ambacho kitakuwa kinawasaidia. Mimi sina la ziada, cha nikwambie tu endelea tu kuifuatilia ASOV TV. Mimi ni Eveline Ariete Chadora. Bye.